Senegal imekuwa timu ya kwanza ya Afrika kukata tiketi ya kutinga 16 bora kwa kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Ecuador na kumaliza hatua ya makundi ikiwa katika nafasi ya pili katika kundi A kombe la dunia 2022 nchini Qatar. Ushindi huo umepatikana bila ya kuwepo Sadio Mane anayeuguza majeraha na kwamba Senegal ilikuwa ya kwanza kuzitingisha nyavu za Ecuador kupitia mkwaju wa penalti uliopigwa na Ismaila Sarr katika dakika 44 ya kipindi cha kwanza na kuwafanya mashabiki wa Afrika kujawa na furaha isiyo kifani, huku mji mkuu wa Senegal Dakar ukizizima kwa shangwe na furaha. Bao hilo la mapema lilidumu mpaka muda wa mapumziko ambapo mzani uliwekwa sawa dakika ya 67 na Moses Caicedo, kisha dakika 3 mbele star wa Senegal Kalidou Koulibaly alipachika bao la ushindi mbele ya mashabiki 44,569 waliojitokeza uwanja wa taifa wa Khalifa. Walishuhudia soka safi kutoka kwa Waafrika waliokuwa wakipambana mwanzo mwisho bila kuchoka. Baada ya kutinga hatua ya 16 bora, mchezo wao ujao watakutana na England kwenye hatua ya 16 bora kombe la dunia unaotarajiwa kuchezwa Disemba 4 mwaka huu. Kutoka kundi A, Senegal inamaliza ikiwa nafasi ya pili na pointi zake 6, huku kinara akiwa ni Netherland mwenye pointi 7. Kwa upande wa Ecuador ambao wapo nafasi ya tatu kwenye msimamo na pointi 4, na wenyeji Qatar hawa waliaga mashindano mapema, wapo nafasi ya tatu, hawajakusanya pointi hata moja. Mchezo huo wa hatua ya makundi ulikuwa na ushindani mkubwa ambapo Senegal walikuwa wanapewa nafasi kubwa ya kushinda mchezo huo. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu, isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.